Ukuu wa ndoto yako haujapimwa kwa ni nini ulicho nacho sasa au ni wapi ulipo kwa sasa. Ukuu wa ndoto yako utapimwa kwa kuangalia ni namna gani ambavyo umevitumia vipaji vyako, umevigundua na umeanza kuvibadilisha kuwa ajira. Hiyo ndiyo itakayoamua ukuu wa ndoto yako iko namna gani. Karibu katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza kupata hekima kila siku na maarifa kila siku ili kuelimisha na kufikisha kwenye kilele cha mlima wako wa mafanikio. Karibu. Wengi hukata tamaa wanapoangalia vitu vinavyokosekana ili kwamba wapate kuhitimisha malengo yao. Wanaogopa vile ambavyo haviko, wakashindwa kuona vile ambavyo vilivyopo. Kwa namna ile huwa wanajilinganisha na vile ambavyo wasivyokuwa navyo. Kwa mfano, wanajiangalia vyombo wanavyohitaji hawanavyo, havipo. Wanaangalia pesa zinazohitajika hawana. Wanaangalia watu ambao wanaohitajika wanaona hawaoni. Wanaangalia elimu inayohitajika hawaioni. Uwezo wote unaoendana na kubadilisha kipaji chao kwa ajira, wanapoutafuta wanaangalia kuume na kushoto, wanajikuta hawana kabisa. Na ndiyo maana huwa unaangalia, ukimwambia mtu kwa nini huna ajira au huna kazi ya kufanya, basi yule mtu huwa anakuonyesha ya kwamba maisha ni magumu, sina hiki, sina kile, sina hiki. Lakini maisha katika ukweli wake ni kwamba wengi tunashindwa kuona vile ambavyo tulivyo navyo, tunaanza kutafuta vile ambavyo hatujakuwa navyo. Ila ninaomba kwanza utulie kidogo, na ukishatulia chukua karatasi yako na kalamu, ingia kwenye nyumba yako, fanya idadi ya kila kitu ulicho nacho, hata kilicho na thamani ya pesa ndogo sana, hata kile kilicho na gharama ya senti 5. Andika katika kwenye listi, alafu uanze kuangalia moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Andika alafu uangalie, uweke jumla ya thamani ya vyombo ulivyo navyo, jumla ya thamani ya vitu ulivyo navyo. Katika uelewa wa vitu, nikisema vitu ninamaanisha mavazi, ninamaanisha vyombo vya ndani, ninamaanisha godoro, ninamaanisha kila kitu ulicho nacho. Ujaribu kufanya hesabu, ukaangalia kila kitu na thamani yake, na ujiulize, nikisema ninakiuza saa hizi, ninakipeleka sokoni saa hizi, ninapewa ngapi? Kama nilikinunua kikiwa na thamani ya $10, ina maana nikikipeleka nitapewa $1. Kwa hali kilichopo kwa sasa, namna ambavyo nimekitumia kwa sasa, nikitafuta mtu ambaye atakinunua ninaweza nikapewa $1 kwa kuwa nilikinunua $10, au ninaweza nikapewa chini ya $1. Halafu weka jumla ukaangalie vitu ulivyo navyo kwenye nyumba yako, utakuta ya kwamba kifedha kuna thamani angalau fulani hivi ambayo ukiipata inaweza ikafanya kitu fulani. Kitu cha pili ambacho ukifanye ili kwamba upate kuelewa ninavyovisema, pima kukaa tena kidogo, ukatulie, ukajiulize ni ujuzi upi nilio nao, ni nini ambacho ninajua kukifanya vizuri. Weka listi ya vile vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Labda unaweza kumshauri mtu vizuri, labda unaweza ukajenga nyumba, wewe ni fundi, labda wewe ni mshauri mzuri kama nilivyotangulia kusema, labda unajua kusoma katika hadhara, unajua kusema pia katika hadhara, unajua lugha fulani ambayo watu wengi hawaijui, labda unajua kuimba, na hivyo vyote tunavichukua tunaviita ni uwezo ambao ulio nao, uwezo wa kiakili ambao ulio nao, ambao unaweza ukaubadilisha kuwa ajira na ukaleta kitu kingine katika maisha yako. Na sasa nataka uangalie ndoto yako, ukiipima na vitu ulivyo navyo kwa sasa, unaweza ukaumia, kwa kuwa vitu ulivyo navyo na ndoto unayoitamani kuifikia, kitu pekee kinachoweza kufikisha hapo ni vipaji vyako, ukijifunza namna ya kuvigeuza kuwa ajira. Vile vitu ulivyo navyo vinaweza vikafanya kitu angalau kidogo, ni kama vile cheche ya moto ambayo inaweza ikakusaidia kuwasha msitu mkubwa. Usidharau vile ulivyo navyo. Ni mwanzo mdogo ambao unaweza ukatengeneza kitu kikubwa kama utakuwa umefikiri vizuri. Sasa unapokuwa una ndoto kubwa, kuna mambo ya kufanya ambayo usidharau kabisa. Kama vile tulivyotangulia kusema, nimesema ya kuwa ni vizuri kwanza ufanye ile kitu ambacho tunasema ile kufanya tathmini, ukafanye tathmini ya kila kitu ambacho kilichopo katika chini ya uwezo wako. Sasa hicho kishafanyika, na nataka sasa ufanye kitu kifuatacho. Kitu kifuatacho ni Kujifunza kuto kukata tamaa. Kwa kuwa mara nyingi tunakata tamaa tunapoangalia tulipo na tunapoelekea. Ninakumbuka katika mwaka wa 2009 ambapo nilikuwa nimekuwa kwenye kipindi cha vita huko mashariki ya DR Congo. Tulikuwa kwenye kipindi cha vita katika mwaka ule, hasa katika Kivu ya Kusini. Tulikuwa tumetoka mimi na mdogo wangu, kwa sababu ilibidi tutoke mjini kuelekea vijijini, na kipindi kile kupata usafiri ilikuwa shida. Lakini tulipokuwa katika safari ya kwenda, tulikuwa tunaangalia pale kijijini, tunachapa ile njia kwenye kichwa chetu, na ikifika kipindi ambacho tunaangalia mahali ambapo tulipo na kule tunakoelekea, tunavunjika moyo, kwa sababu tunaona kuna urefu fulani hivi wa njia ambao ukiangalia ni njia kabisa ndefu sana, alafu unasema nitafika lini, nitafika lini? Kwenye maisha nako yako vile mambo mengi sana, hasa kwa wale wanaobeba vipaji katika kufuatilia ndoto zao kuu. Unafika kipindi ambacho unakata tamaa kabisa. Jifunze kujenga moyo mkuu unaoweza kuvumilia hata kama safari itakuwa ndefu kiasi gani. Ukijenga na ili ujenge moyo ambao ni mgumu kwa maana ya kuvumilia, inaomba kwanza uangalie faida utakazozipata baada ya kufanikiwa katika lengo lako, baada ya kufanikiwa katika ile ndoto yako kubwa. Angalia kile ambacho utakachokifaidi. Ukishaangalia kile unachofaidi ndicho kinachokuweka motisha ili kwamba upate kubadilisha kipaji chako kwa ajira. Kuna magumu ambayo utapitia, kuna ugumu ambao utakutana na, kuna kukatishwa tamaa, wakati mwingine watu watakukataa, wakati mwingine watu watakuona kama hauenezi akili, wakati mwingine watu hawatakuelewa, watasema wewe ni kichaa, mtu ambaye akili zako zimerukwa, kwa sababu vitu unavyovisema kwao wanaona kama vile haviwezekani. Na acha nikwambie, sio kwa sababu mtu fulani alisema kwamba jambo haliwezekani ndio maana kweli kweli haliwezekani. Uongo. Mambo mengine yanawezekana tu, ni kwa sababu hatujawahi kuyapima. Wao ndio wanadhani kwamba hayawezekani, lakini ukishakuwa kwenye uwanja na umeshaanza, baada ya kufanikiwa, wale wale ndio watakaosema kumbe alikuwa yanawezekana. Jifunze kuto kukata tamaa wakati unapobadilisha vipaji vyako kwa ajira. Jambo la pili, jifunze kuwa na maisha ya kujenga ujuzi. Maisha ya kujenga ujuzi ina maana gani? Kuna vipindi katika maisha ambavyo kila baada ya kuharibikiwa unahitaji ujuzi fulani. Labda tu nitoe tu mfano. Kuna wakati ambapo wafanyabiashara wanapitia wakati mgumu sana, na ule wakati mgumu ni wakati ambapo bei zinabadilika kwenye soko, wakati mwingine wanakutana na vitu ambavyo vime expire. Umekuwa na vitu kwenye store yako kwa muda mrefu, alafu baada ya kuvipima katika vipimo vinavyohusika na mambo ya afya wakasema ya kwamba hivi vime expire na haviwezi tena kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na ukakuta ya kwamba ni fedha ulizozitoa ili kwamba upate ni fedha ulizozitoa ili upate bidhaa zile. Sasa unakuwa kwenye ulazima wa kuharibikiwa, zile bidhaa zote wanaziharibu. Wizara ya Afya inaamua kwamba hizi zinastahili kuharibika, alafu au ziharibiwe. Na sasa wewe kama vile mfanyabiashara utakuwa kwenye ulazima wa kutafuta elimu nyingine. Kipindi kama kile kikifikia, unafanyaje? Unafanyaje kipindi kama kile kikifikia? Kuna watu ambao ni wataalam katika kila nyanja na inaomba uwapate kabisa ili wakupatie ule ujuzi unaohitajika. Wanaweza wakawa ni walimu, wanaweza wakawa ni ma life coach, wengine wanaweza wakawa ni mentor. Mentor anapokuwa ni mentor wako anakusaidia. Nakumbuka katika Kifaransa tunawaitaka wa mentor. Yani ni yule mtu ambaye atakaye kusaidia akupatie uzoefu wake alipopitia kipindi kama na kile, yeye alikuwa anafanya nini. Unapokuwa katika kufuatilia safari yako, unapokuwa unafuatilia ndoto yako kuu, lazima ujue ya kwamba unahitaji pia ujuzi katika kile unachotaka ukifanya. Kitu cha tatu ni kumtegemea Mungu. Hiki kila mara nimekirudia katika masomo yangu. Mungu ni mwanzilishi wa kila kitu na yeye ndiye aliye na uwezo juu ya kila kitu. Asikudanganye mtu brother, dada, kaka, baba au mama unayenifuata, asikudanganye mtu. Mungu yupo. Na namkumbuka mwalimu wangu mwingine ambaye anaitwa David Mbaga anaposema ya kwamba ni vizuri uamini kwamba Mungu yupo alafu ukienda kumtafuta usikutane naye, kuliko kuamini kwamba hayupo alafu ukienda njiani unakutana naye. Unaona namna ambavyo mambo yatakuharibikia. Amini kwamba kama Mungu yuko, uamini hilo.
Na acha tena nikwambie kitu kingine, kutokuamini kwako kwamba Mungu yupo hakumfanye Mungu asiwepo. Na huyu yupo. Na sasa kwa kuwa yupo na yeye ni mwenye uwezo kwenye kila kitu, kuna watu ambao wanamdharau, wengine kwa kutokujua, wengine labda tu hawataki tu, unaona hawampatii Mungu nafasi ya kwanza. Ila acha nikwambie, usifuate stories za ambao naziita stories za wafuga minyoo kwenye mtandao na katika majengo fulani fulani ambao wanaosema kwamba Mungu hayupo. Wengine wanasema eti dini inatuuzia hofu. Uongo mtupu sana. Sisi kwangu mimi ninaamini ya kwamba hakuna habari za dini inayotuuzia hofu, na kama ipo shauri yake. Mimi ninachojua vitabu vya dini, hasa kile cha Biblia, ni kitabu kinachotupatia matumaini sana. Kinatupatia matumaini kwa sababu hakuna maswali ambayo ulio nayo ambayo hayana majibu kule ndani. Na yakitokea maswali ambayo hayana majibu katika kile kitabu ambacho nakipenda ambacho ni Biblia, ina maana hayo maswali hayanisaidii chochote kwenye maisha yangu na hayasaidii chochote katika maisha yangu ya wokovu. Na hivyo ndivyo ninavyoamini mimi. Sasa wewe pia ninakushauria umwamini Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kukusaidia unapokuwa umekata tamaa, unapokuwa unaona maono yako ni makubwa. Sasa kuna watu ambao watakaofanya vitu sio kwa sababu tu wana maono, lakini kwa sababu wanaelewa ya kwamba wasipofuatilia maono yao, wasipofuatilia ndoto yao, ni heri kama wangekuwa hawajawahi kufika kwenye dunia. Ni heri ya kwamba wangeondoka kwenye dunia, kwa sababu wao ndoto zao ni kuu kuliko wao. Ndio maana wanazifuatilia mpaka watakapozifikisha tamati. Ninaamini ya kwamba somo hili limekusaidia na litaendelea kukusaidia kitu fulani. Mimi nitafurahi sana kukusoma kwenye comment kuhusu mada hii. Lakini nitakusihi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Naamini tutakutana na wewe kwenye kilele cha mlima wako wa mafanikio. Naam, kumbuka, kwa sababu mafanikio ni haki ya wote, unastahili pia kutimiza malengo yako. See you. Lakini jifunze.